Nimesimama hapa kwenye screen mpaka nakaribia kuchoka.
Umeona ulivyosimama eh? Hiyo yote kwa sababu ya kaka yako.
Oi.
Hivi Lina, huyu kaka yako ana matatizo gani?
Mimi sidhani kama kuna tatizo kwa sababu amechelewa. Ametuacha hapa hapa, amechelewa kuja kutufuata.
Wewe unaona hicho kitu alichokifanya ni sawa, right?
Mimi nafikiri labda yuko anatafuta kitu kwa ajili yetu.
Sio kweli, kwani asituage? Eh? And how many times nakwambia kwamba kaka yako anahitaji uvumilivu sana. Yaani kuishi naye lazima uwe mvumilivu. Mtu anakuja tu somewhere anawabwaga, haagi, anatoka, anaenda wapi? Sasa akatutoa out au amekuja kwenye kazi zake?
Lakini inabidi uvumilie Grace kwa sababu wewe ndo mke wake mtarajiwa.
Unataka kuniambia mimi sina uvumilivu?
Huyo.
Vipi? Uko poa?
Poa, ulikuwa wapi?
Niko poa hapa kati kidogo, kuna kitu nilikuwa nafanya.
Mbona umechukua muda mrefu?
Sio sana.
Hivi umetutoa out kwa ajili ya kurefresh mind au umekuja kufanya shughuli zako? Na kama umekuja kufanya shughuli zako, kwa nini umetuleta mpaka hapa? Kwani tumekuja wote?
Sorry baby. Kuna kitu nilikuwa nafanya. Okay? Haya vipi, tunaweza tukaenda?
Ya, tunaenda kule, tunataka kula.
Okay.
Au uko ushalishwa nini?
Let's go.
Najua yenye sio kwa ziishi vipi baadaye bwana. Sio gani pa barabarani hapo? Eh. Wewe vipi gari yangu bwana?
Come on. Vipi baby, mwenjoy? Sure.
Wewe mwenyewe hapo nakuona una enjoy.
Yeah.
Woo! Sorry.
Aha, niambie vipi?
You know what baby? Mimi
Tell me.
kuna kitu kinanishangaza sana.
Nini tena?
Yaani jinsi ulivyo, ha?
Mhm.
Unajua wewe ni mwanamume shujaa, mchapa kazi. Una sifa kubwa kwenye kazi zako.
Yeah, of course.
Sasa mimi nakuita Slim, watu wengine wanakuita Shaft.
Mhm. Yeah.
Lakini
Mhm.
jambo linalonishangaza ni kuhusu hili swala lako la sasa hivi, kwamba inakuwaje unashindwa kumkamata huyu mtu ambaye ni muuaji sijui mnamuita.
Huyu jamaa ni killer professional. Lakini na mimi ni professional kwa ajili ya watu kama wale. Atapatikana tu.
Are you sure?
Yes. Okay. Nikuletee juice ya?
Nichagulia.
Ipi? Okay, I'll choose for you. Sawa, nakuchagulia.
Niko poa.
Naambia.
Nimesha nimeicheki. Na nimeikubali. Sasa mimi nafikiri mpango mzima mimi na waga tunaelewana tunafanyaje.
Mm.
Umenipata? Wewe kesho asubuhi nenda pale benki kakague akaunti. Nitakuwa nimefanya mambo yote nimemaliza.
Eh,
Tusimalize mambo mengi.
eh. Unajua nini? Mimi sina hata kitu hapa mfukoni yani. Yaani kama vipi ingewezekana wala usingeniachia hata mpunga kidogo nikaenda kuchukua madude yangu nikaenda nikajidunga.
Sikiliza. Mimi ndo maana nimekupa urahisi kwa sababu sitaki nikupe hela kidogo alafu baada ya muda ukajua mimi nina hela tena ukanipigia simu brother, kwamba nataka pesa. Mimi ndo sitaki. Nachotaka mimi ni tukamilishe business. Sio, umenielewa vizuri? Kesho asubuhi nenda kwenye akaunti yako by saa 4 saa 5 mimi nitakuwa nimeshakamilisha mambo yote. Nenda kwenye akaunti yako kaangalie kama kawaida yangu, sikuzimishi. Sio, umenielewa vizuri? Mimi nafikiri tumekubaliana.
Barida, barida, sema nini? Ujue ndinga nimemchukulia mtoto wa kifaru mmoja hivi. Tajiri mmoja hivi wa Arusha. Kwa hiyo kuwa makini nayo sana, sikuletea problem.
Waletea wazee mimi, wakuletea wazee wewe.
Kwa bila kutahadharisha, kwa sababu sinajua nyumbani shahela tuletea wazee afu ikawa ile pila maongo nini. Yaani roho safi ni wewe baridi tu.
Mimi hawezi kuniletea wazee. Kama vipi gari naichukua naenda kuikata kata.
Eh, eh, Farida,
Nimemaliza mchezo. Kwa hiyo kesho nenda tukacheki vipi.
Farida.
Nitakuwa nimemaliza mambo yote. Acha hii gari niondoke nayo au vipi?
Yaka.
Tunaaminiana.
Kwanza unaacha mlango wazi.
Samahani bwana blaza, bahati mbaya kwa sababu unaona mchafu nimeuchukua hapa, wakati narudisha ndo nikosahau hapa. Samahani,
Yaani kutoka hapo mpaka hapo umesahau. Kwa nini uache milango wazi na wakati unajua maisha yetu yenyewe haya ya kindaza tu, rafiki yangu?
nisamehe bwana, kwa sababu
We lazima usahau. We si unalala tu, we umekaa unalala tu, unaona raha, unakula bata, yani unalala unajiachia.
sina maana blaza, mimi maisha yako mwenyewe sipendi kulala blaza, tatizo michongo yenyewe ile unaonipa, eh? Ile michongo hatari, ile michongo blaza,
Nimekupa dogo, michongo nimekupa.
ile blaza, ile michongo sio blaza.
Unajua wewe unanichukulia poa eh? Umeelewa? Hakuna ubaya unajua eh? Hata wewe kupiga michongo tu, kuingia kona tu. Kwani mpaka upate kazi gani mdogo wangu?
Sasa kuingia kona kivipi labda?
Yaani unaingia kona, kwani mimi nafanyaje? Mimi ngoja wewe. Kwani mimi ninavyotoka hapa naenda kumwibia mtu, kuna tatizo gani wewe?
Bana blaza si Alafu mwenyewe unafikiri maisha yangu mimi ninaoishi kukaa kuvuta bangi tu, nimekaa hapa nimejiachia, unafikiri maisha gani?
Aha, kumbe wewe ndio maana nilivyokupa mtaji wa kuuza bangi wewe ukawa yani akili yako haipo haipo. Sikiza nikwambie. Kwa hiyo wewe unaonaje yani? Mimi unafikiria kwamba mimi naona raha nini kwenda yani mtaani kumwibia mtu? Au unaona raha yani sisi kutoka kule kuja kuishi hapa guest? Guest tu.
Mimi mwenyewe nasikia uchungu, umeona?
Ngoja kwanza, shingapi nayopotea bwana?
Kwa sababu unakumbuka ile nauli yangu yenyewe nilivyokuja nayo tumelipia hapa, kwani ile hela singefanyia mambo mengine, lakini maisha yenyewe yako wapi hapa? Mimi mwenyewe nasikia uchungu blaza, kwa sababu hata mimi nimelipia mwanzo hapa.
Mdogo wangu, maisha yenyewe ndo haya. Umeelewa? Maisha yenyewe ndo haya. Alafu amini dunia imepelekwa mkondo wa kushoto. Na hii pesa hii sio ya Mungu, hii hela ya shetani. Kwa hiyo ukitaka hela ni lazima umtii shetani.
Blaza.
Unaweza ukamwona mtu kafungua kampuni pale. Umemwona mtu amefungua kampuni kubwa, kumbe kwanza mwanzoni alikuwa mwizi tu.
Baby, mambo?
Unafanya nini hapa?
Ah, kuna kitu nacheki mara moja. Vipi, umemaliza shopping?
No. Kwanza naanza.
Utatoka saa ngapi kama unaanza sasa hivi? Okay, sikia baby. Maana niko juu juu sana.
Mhm.
Baadaye nitakucheki. Nitakuja kukufuata baadaye. Sawa. Take care.
Take care.
Okay.
Niambie.
Mimi unajua nimeshakueleza kwa masuala ya usumbufu wa sipendi. Usumbufu wa kudaiana hela ndogo kama hii. Nimeshakwambia kwamba mimi nikulipa nusu, nusu na robo ya pesa mpaka sasa hivi. Nimekuambia hela nyingine nitakuingizia kwenye akaunti yako kama tulivyoagana. Tarehe nimeshakwambia. Tarehe haijafika tumeanza tudai, tunaanza kudaiana. Tunaanza kupigiana simu za kuombana hela. Na hivyo toka mwanzo nishakwambia mimi biashara za kihuni sitaki kwangu. Mambo gani tunafanyiana hayo?
Sasa mshikaji wangu, wewe unaona mimi nakuletea mambo za kiuni. Wakati tunajua hiyo hela mimi naidai ni siku nyingi, ishafika siku karibia wiki ya kwanza, siku ya pili. Wewe hela yenyewe mimi sipewi, unaletea tu miausho. Mambo gani unaenda kuniletea bwana?
Mimi sikuletei mieyusho. Biashara nazofanya mimi nafanya biashara za kisomi, sawa? Sifanyi biashara unavyotaka wewe kufanya kihuni tu. Biashara mradi mmefanya. Sawa bwana. Mimi nawaona sasa tunakoelekea itakuwa tofauti. Tutaanza kuitiana polisi sasa hivi, na tukiitiana polisi manake nakupoteza. Na nikikupoteza manake utakuwa unaishi kama ndege. Utakuwa unaishi kama kunguru. Ndio maana yake tunakoelekea ni huko.
Unavyoongea hivyo masuala ya polisi, unanijambisha, unanitisha, unakuaje? Mbona nakudai langu afu mimi.
Sio nakutisha, mimi nakuhabari.
Osh.
Huyo kama chewa.
Blanco. Kama kawa.
Ga.
Hivyo.
Vipi?
Fresh.
Kuona mwanangu uko vizuri?
Hivyo hivyo ndio basi ndo ananipendezesha nikija hapa nachagua tu sana.
Ah. Sasa ndo nini sasa?
Ah, nakumbuka bwana, nasema sinajua mambo mengi.
Sio hivyo, sio issue mtu wangu. Wewe kila siku nakuona unapita mambo ya juu. Na kuchola sana kupita mambo ya juu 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 kwa juu.
Hamna, nakumbuka sana, nasema tunakuwa na mambo mengi ndio maana nashindwa kuja kukumaliza, lakini nitakutoa.
Sio issue lakini. Ah.
Usiwe na wasiwasi, nitakuja kukutoa.
Wewe sikia nikwambie, sikia shop mwanangu. Hii issue yenyewe unaona issue yenyewe tunadunduliza, hakuna chochote tunazungumza.
Sasa mimi mwenyewe naona. Ah, mna kawaida, nitakuletea usikonde, nitakuletea.
Nimesikia kwanza issue yako. Unajua nimeambiwa sasa hivi kwanza nauza unga mwanangu.
Hiyo tunasukuma sukuma doado tu, tunasukuma sukuma.
Ah. Sasa uko wapi? Mbona kwa unaonekana?
Lienda Meru, lienda pande za Arusha.
Ah. Arusha.
Sinajua tena kupeleka mzigo wenyewe kidogo kwenda kwenye majanga, mshikaji anagombana na demu wake geto. Nimeshindwa hata kuchukua changu. Hivi nianze kushangaa tu ugomvi mkubwa, demu kachukua begi lake, kachukua chake kasepa.
Ah.
Kaenda zake Magomeni.
Magomeni hapa. Mtaa gani?
Magomeni mtaikulili.
Takilini. Ah.
Ndo anakaa hapo. Mimi nimeshindwa na kuelewa, nimeshindwa kuchukua hata changu.
Kwa hiyo demu kasepa huyu washake ndio huyu anauza masuala ya unga unga.
Mzigo tukiaina sasa sana, sinajua hamna doado.
Jamaa apendeza mwanangu. Fanya bana unipe langu mwanangu.
Au vipi?
Wewe mtu wangu unajua kutuonyesha sio issue wala nini.
Poa. Najua wewe mwanangu sasa kuleta.
Sawa. Sheria ipo. Lakini nasikitika kwa nini yani mnapewa oda za kuhangaika na watumizi wa madawa ya kulevya wachanga kama mimi.
Wengi. Afu unajua tatizo la unga, ukishaonja huwezi kuacha. Afu sisi ni watumizi wadogo tu sana yani. Unajua mimi katika watumizi wa unga sijui ni wa mwisho, sijui, yani haieleweki. Watu wanaotumia unga, watu wanaoingiza unga ni wengi. Wengi.
Sio kwa mantiki hiyo unavyosema, ina maana kwamba mimi nichekelee tu nikiona unatumia madawa ya kulevya, unaiba. Wewe kinachofanya usiachane na unga ni nini sasa?
Mimi siwezi kuacha unga mpaka au wanaoingiza sasa kutoka huko au madoni hao. Wakiacha wale, na mimi kwa nini niendelee kutumia unga? Na nitaupata wapi kwanza? Hapa Tanzania kuna unga, hapa kuna kilimo cha unga hamna.
Yaani hapo unafuta kitu alafu sitimu unaweza enda kuzidilia kwenu, yaani kwa baba yako na mama yako.
Watu wanaozingua mwanangu mademu humu ndani.
Wale watoto wafutaji alafu wakikaa wanaongelea masuala ya wanaume tu, hayana lolote yani.
Hapo wanarusha steam sasa.
Oh, acha kutusnitch bwana, acha kutusnitch kitu gani bwana wewe? Oh, yani kausho basi. Mwanangu kitu hichi hapa. Umekiona kitu hicho?
Eh, mwanangu cha ukweli.
Yaani mtoto wa kike sijui kampudua nani huko
Hicho nimechukua kwa dingi yangu mwenyewe yani.
yaani kamwibia baba yake mzazi. Sasa sikia, tunafanyaje fanyeje hapa, tubadilishane kabisa.
Mwezi mmoja mimi nakuja hapa fresh.
Yaani unataka kula unga mwezi nzima eh?
So kuuza mwanangu, nakuja napiga kavu, wewe umeshachukua hiyo.
Yaani sasa poa fresh. Sasa tunakwenda kwa mfumo wa kete mbili mbili, yaani kwa ile simu lilivyokuwa babu kubwa. Yaani wewe mimi nakutafutia
Mwanangu, si umeliona hilo?
yaani kitu cha ukweli.
Fresh, mambo si ndo kama hayo mwanangu, so tunakaa tuna snitch, mtu una snitch sana nini?
Ndembe ndembe ipi sasa? Mwanangu na stori za ajabu kweli kweli. Alafu
Umenielewa? Hilo ndio swala jinsi lilivyo nilivyokueleza. Yule ajifanya mtoto wa kiuni, lakini mimi ndo muuni zaidi yake. Sikufichi, nimemind. Tena nimemind sana. Swala alokuja kulifanya ni kubwa mno kwake. Ndio maana nimekuja kukuambia wewe ili unisaidie mawazo. Kwa sababu kitu nachoenda kukifanya sasa hivi ni tofauti.
Sasa wewe umepanga nini?
Ananiuzia gari, alafu anakuja kulilia timing gari hilo hilo, anakuja kunifanyia uni, anachukua lile gari. Nimekuja kukuambia wewe kama mshikaji. Sasa ni hivi, mimi yule mtu simpeleki polisi. Sawa? Namfanyizia alafu mbaya, alafu ndo nampeleka polisi kumshtaki kwamba ile swala ndo kalifanya yeye.
Sasa swala kwenda polisi ya nini? Swala letu kama ni ngazi ya juu tunao. Na kama mtoto wa mjini hawezi kufanya si upumbavu. Na mimi niko tayari kwa lolote ulilopanga. Tufanye tutakufanya moja kwa moja tuingie kwenye action. Maana sisi tunamaliza kwa swala kule juu, sisi tunao watu. Yeye tatizo mambo kiuno mambo gani au kufanyia kitu gani?
Kwa sababu sio tunaenda songa mbele, tunaenda kufanya kitu cha ajabu alafu tunafika mbele tunageukana.
Wewe wangu nini kwa sababu gani? Sisi tufanye tutaka. Sisi twende tumalize. Yote pamoja.
Pamoja.
Sisi tumalize. Twende mwana.
Oya, wedemu, hebu nipe kidogo nipasie.
Wewe jana ilikuwaje?
Acha. Nilimchuna, nilimpurura mpaka akakoma.
Nilikuona mlivyokuwa mnazinguana pale nini?
Wewe acha.
Sogea basi.
Upite.
Sasa unakaje mlangoni kiboya boya?
Dada, maji hakuna.
Si utafute maji, unauliza uliza nini wewe vipi wewe?
Ah bwana, si nimekwambia kiustaarabu, mbona unanizingua?
Okay, maji yako ndani basi.
Nikaushie bwana.
Oya. Kete yangu iko wapi? Kete yangu iko wapi?
Oya. Kete yako iko ndani, katafute ndani huko.
Nimetoka ndani unajua. Sijaiona kete yangu. Nataka kete yangu.
Kete yako iko ndani, katafute ndani.
Nijibu bwana, iko wapi?
Sikiliza bwana, nikwambie demu usinivuruge, mimi nishavuruga afu unaona kama nataka kunivuruga.
Kwani aje bwana, nipatie kete yangu.
Tatizo watoto wa mafongo mna matatizo kweli, unang'ania nini?
Matatizo gani?
Siende kwenu huko wewe vipi wewe?
Nipe kete yangu, siondoki sasa, siondoki, nataka kete yangu.
Unakaa unanizingua hapa.
Kuna nini hapa jamani?
Unanipa unipi?
Kuna nini?
Unanipa unipi?
Sikiliza nikwambie, usinivuruge.
Huyu kachukua kete yangu afu namuuliza.
Sikia, msinivuruge bwana, mbona mnanivuruga nyie?
Nakuvuruga kitu gani? Nataka kete yangu.
Vipi kwani? Mbona mnanivuruga? Mimi nishavurugwa hapa mnajua.
Noe majirani watatuangalia, mnagombana mpaka
Anipatie bwana, nipatie, mimi nataka
Kete sina kete,
mpaka
kuvuta sasa hivi.
nishaitumia.
majirani wajue mnagombania nini jamani, acheni mambo yenu bwana.
Unasemaje? Unasemaje? Kete yangu umetumia? Unatumiaje kete yangu?
Nishatumia kete sasa.
Niambie.
Sikiliza.
Sikiliza ni wewe, sikiliza.
Anatumiaje kete yangu?
Nimetumia kete sasa, mnasemaje?
Wewe umeniambia wewe.
Msinichanganye nyinyi, sikiliza.
Apigani.
Najua, sikiliza.
Nataka kete yangu.
Nyinyi sikiliza.
Nipe kete yangu.
Apigani mtu.
Mimi nataka
Sikiliza.
Apigani mtu.
Sikilizeni nyinyi mademu nyinyi.
unanipa unipi?
Sikilizeni nyinyi mademu. Nasikia.
Nakuuliza unanipa unipi?
Wewe sikilizana mnavyoniletea kete.
Wewe hivi una Anijui kete gani?
Mnaona mnavyoniletea. Naona hapa.
Nakuuliza. Anijui huyu mimi eh? Anijui wewe.
Hebu tuende ndani.
Mwangalie
Mimi nishachoka, nishachoka.
Unazingua. Unazingua unajua.
Jamani.
Wewe mimi nitakufanya mbaya wewe.
msinichanganye. Wewe unajua.
Unanipa unipi?
Nitakupasua wewe demu wewe.
Unijui wewe.
Nitakupasua.
Unijui nakwambia.
Wewe. Wewe. Nakwambia nitakupasua.
Unatoa kete utoi.
Nitakupasua wewe, nitakupasua.
Nijibu basi.
Nitakupasua wewe, nitakupasua.
Nijibu, mimi nataka jibu, unatoa kete utoi. Unijui.
Wewe unanijua mimi?
Nataka kete yangu, nataka kete yangu.
Sina kete, sina kete afu wewe utanifanya nini?
Unazingua unajua.
Eh, nishakuzingua sana.
Unazingua unajua.
Nakwambia nishakuzingua afu unajua ula kunifanya lolote.
Umeua wewe.
Nini?
Umeua wewe.
Kitu gani? Anazingua bwana. Vaje huyo? Anazingua habari za kiuniuni. Kachukua kete yangu namuuliza.
Tiva umeua Tiva.
Slim.
Niambie Benny Blanco.
Ah, niambie mtu wangu.
Fresh.
Mtu wangu.
Inakuwaje?
Mtu wangu bwana, mtu wangu adimu sana rafiki yangu. Yaani muonekani. Kuonekana mpaka kama nyota ajabu.
Lakini unajua hizi kazi zetu na ubize ndo zenyewe, kwa sababu sasa hivi wewe angalia sasa hivi wimbi la ujambazi na mambo ya madawa ya kulevya yamezidi. Kwa hiyo ndio maana unakuta sisi polisi tunakuwa tuko busy.
Ni kweli mtu wangu. Ni kweli ila bizi nao umezidisha sana.
Umeona eh?
Yaani sijui hata kama unakaa vizuri na shemeji.
Ndugu yangu hilo swala ndo usiongee. Sababu shemeji yako hatuelewani, nafikia kipindi hanielewi. Lakini hata tukienda sehemu nyingine mimi naweza nikawa na kikazi cha hapo kwa hapo ambacho yeye sio lazima akijue, lakini akataka kujua alafu akawa hanielewi kabisa.
Ni kweli. Unachosema ni kweli. Nakubaliana na wewe lakini unajua nini? Na muda mwingine nao unajua kike nao wanapembelezwa pembelezwa. Sasa kujitia ubize ndugu yangu tena ubize namna hiyo. Shauri yako na utakuta mtu anakusaidia.
Ah, hey, piga mtu. Pasua kichwa.
Ah, mimi nakukubali mtu wangu. Mimi nakukubali sana ila tutakuwa na wewe bwana, tulia bwana.
Umeona?
Wewe unasikia mara uko Arusha. Mara uko Zenji. Mara Dar ndo kama hivi kinyemela nyemela.
Nazungukaje zungukaje mara niko Arusha, Mwanza, Zanzibar, sijui Dodoma, wapi wapi. Alafu narudi nisije kuona ndugu yangu wa ukweli.
Kuna issue nataka nikuongee.
Issue gani ya madawa, ya madawa au ya nani? Ya ujambazi?
Watu kuongea issue moja, kuna issue moja nataka nikupe issue ya ukweli. Katika mambo yako haya unajua unajikita na masuala madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya na bunduki bunduki hizi.
Ah.
Najua sasa hivi utakuwa uonekani.
Basi mimi sina maoni na wewe. Nasubiria tu. Mimi nichape kazi.
Siku hizi hizi karibuni. Nikuongea issue mtu wangu.
Okay. Bana. Yaani hapa ndo nakumbuka kuna mtu nilikuwa na deny, sasa hivi ndo naona nani message yake.